Kabla ya kupita kwenye duara la uponyaji alikuwa na matatizo ya ganzi na maumivu kwenye miguu, lakini ghafla baada ya kupita kwenye duara la uponyaji mama huyu amethibitisha kwamba amepona kabisa.
Kwenda pale. Walete hapa, walete hapa, walete hapa. Walete tafadhali.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi ni Keta Matiana Chamwino.
Unatokea wapi?
Waleteni huku.
Kabla ya kupita kwenye duara la uponyaji ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na ganzi katika miguu yangu.
Baada ya kupita jambo gani limetokea?
Kwa kweli nimepona.
Mungu amekuponya, shida hiyo haitotokea tena.
Wanaume ongezeni nguvu kidogo na wanaume wawekeni bondeni.
Karibu sana. Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Chukua na yule pale weka. Wote wanaodondoka pale walete huku juu.
Kabla ya kupita kwenye duara la uponyaji, jambo gani lilikuwa linakusumbua?
Wanaume ongeza nguvu kidogo, ongeza nguvu.
Jambo linalosumbua kwenye shingo, kuna kitu kama kilichoma kama mshale.
Ongeza nguvu, ongeza nguvu.
Kuna kipindi nilikuwa nakunywa maji ya chumvi, nilihisi kama kuna mshale umepita. Kwa hiyo unakuwa
Baada ya kupita kwenye duara la uponyaji, jambo gani lililotokea kwenye maisha yako?
najisikia vizuri.
Mungu amekuponya, shida hiyo haitoendelea tena kwenye maisha yako.
Ongeza nguvu, ongeza nguvu.
Dada, unaitwa nani na unatokea wapi? Baada ya kupita kwenye duara la uponyaji, jambo gani limetokea kwenye maisha yako? Mungu amekusaidia, usiache tena kuja hapa kwa Nabii Joshua.
Wasaidieni. Wasaidieni.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Wasaidieni.
Jambo gani shida limekutokea baada ya kupita kwenye duara la uponyaji?
Kabla kuingia nao hata hapa hivi. Tumieni akili ya haraka, watu ni wengi.
Moyo ulikuwa unapiga sana. Baada ya kupita, jambo gani lililotokea kwenye maisha yako? Moyo umetulia kabisa. Hebu jaribu kuvuta pumzi ndani na kutoa. Mungu amekuponya, shida hiyo haitotokea tena kwenye maisha yako. Tupige makofi na vigelegele kwa ajili ya uponyaji huu.
Walete.
Mama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Lete.
Jambo gani ambalo unataka kumshuhudia Mungu baada ya kupita kwenye duara la uponyaji?
Kwa jina la Yesu Kristo. Wasogeze, wasogeze.
Baba, shuhuda ni nyingi, muda mchache. Baba, mambo mengi, muda mchache.
Muda mdogo. Nipe taarifa zako.
Huyu baba
Tanzania Kongo.
Ametokea Konga. Baba huyu amekuja hapa, kwanza miguu yake ilikuwa haiko vizuri na jicho lake moja ilikuwa limefunga kabisa, aoni.
Ndio. Ndio.
Lakini ajabu, baada ya kupita kwenye duara la uponyaji, baba huyu jicho lake limefunguka na anaanza kuona.
Ndio.
Baba, upofu umepotea kabisa.
Makofi kwa Yehova. Baba, angalia huku kwangu.
Angalia kule.
Angalia huku. Fanya anachofanya mimi. Hongera sana.
Yes.
Umeshinda.
Amen.
Chukueni chupa moja ya maji, ukienda nyumbani utanawa. Alafu
Nataka nimshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Joshua.
ndio.
Labda nimpe nafasi baba ajieleze, usikie jinsi gani Mungu alivyotenda kwenye maisha yake.
Karibu mama.
Nashukuru. Mimi nilikuja hapa nilikuwa naumwa kutoka Jumamosi, nilikuwa nije, nilipopiga simu nikakwambia kwamba nakuja.
Ndio. Ndio.
Usiku nikazidiwa, wiki nzima nimelala kitandani, sijaweza kunyanyuka.
Ndio. Ndio.
Mpaka ile juzi nilipokutumia message nikamuuliza kanisa liko wapi, ukaniambia liko Espa.
Ndiyo.
Na hata wakati natoka nyumbani nilikuwa naumwa pia, kuna kitu kinatembea ni kama mkuki mwilini mwangu, kilikuwa kimebana sana kifua. Alafu pia nilichotwa nyayo zangu na mama mmoja, sikuelewa ni kwa nini na sikujua nini nifanye.
Ndio. Ndio.
Lakini nilipokanyaga kwenye madhabahu yako na nilipokanyaga pale kwenye mduara, nikaona kitu cha tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Yaani sasa hivi najisikia ni mwepesi, yaani sielewi hata nini kimetokea. Ninasema asante Nabii, Mungu akubariki.
Asante. Amina mwanangu. Pole. Unafahamu kilichokuwepo ndani yako ni kwamba huyo mtu aliyechukua unyayo wako alikusudia kukutegea mchawi ili maisha yako yaharibike, na lengo ilikuwa ni kukuua, lakini Mungu wa majeshi, kwa sababu wewe unampenda, aliamua kukutetea. Na leo ulipodondoka pale kulikuwa na mapepo mengi sana, na yameongea vitu vingi, tutakuelekeza baadaye.
Fanya ili usiteseke tena.
Amina.
Umeshinda katika jina la Yesu.
Amen.